Karibu tena kwenye awamu ya pili ya makala Utalii na Korona ndani ya jamii yetu. Awamu ya kwanza tumefahamishwa kuhusu wanyama na jinsi kazi ya utalii ilivyo. Kwenye awamu hii ya pili basi tutakuwa tunaangazia zaidi changamoto wanazopitia wale wanaofanya kazi zinazotegemea watalii, hasa ikizingatiwa kwamba bado janga la korona linaendelea kuhangaisha dunia na kuwafanya wengi wa watalii kusitisha ziara zao humu nchini.
Hii mpaka ujue wanyama wote na ndege hii kujua hii historia yetu unachukua muda gani kusoma?
Lazima ujue wanyama. Kama mimi nilichukua miaka 3, kisha nikachukua miaka 3 nyingine ya experience.
Eh. Ehe. Kwa miaka 6.
Miaka 6. Kwa sababu najua mbuga ni nyingi.
Unajua wakati mwingine tuna ehe. Mm.
Na hizo mbuga ni kubwa vile unavyoona Nairobi inakaa.
Mhm.
Iko hivyo hivyo tu kule ndani. Na kuna majina ya masehemu. Na lazima ujue hao masehemu wote kwa sababu ndani ya mbuga.
Mhm. Oh, ndani ya mbuga. Aha.
Na kwingine hakuna majina, hakuna signboards ati unaweza jua ati hapa ni hapana, lakini huwa sisi kama maguides tunajua sehemu zote na tunajua park zote East Africa.
Ina ehe. Eh. Ehe. Ehe. Unajua wakati mwingine tunafikiria mara nyingi kozi kama vile za utabibu, daktari yani ndio inasomewa muda mrefu, kumbe hata mambo tu ya wanyama na mali asili inasomea pia muda mrefu.
Aha. Lazima usome muda mrefu kwa sababu na sana sana hata experience.
Mm. Mhm.
Hebu jua sasa umetoka mahali hujui, hujaenda Masai Mara na unaenda kuna mnyama, utaenda kuna wapi?
Mm.
Utaenda kumtoa wapi?
Mhm.
Na ndio mara mingi huwa tunatumia radio kama hii.
Ehe.
Huwa tukiingia Masai Mara tunatawanyika.
Mm. Mm.
Unafungulia?
Aha. Ehe.
Sasa mtu akienda mahali fulani utasikia tu amesema kuna mahali fulani kuna wanyama.
Eh.
Sasa utasikia inakuwa very clear.
Oh, utasikia tukiongea tu wenyewe hivyo. Oh.
Unasikia tu akiongea, unasema mahali fulani kuna mnyama fulani ameitaniwa. Sasa mnafanya nini? Mnaenda.
Naenda. Ehe.
Sasa kama hujui hiyo sehemu utaenda wapi?
Ehe. Ni ukweli. Na hichi ni cha kuweka kama unataka communicate.
Sasa hii ndio, yeah, exactly. Kama unataka communicate unakisha unafinya, una respond.
Ehe. Aha.
Kuna mahali mnyama kwa mahali fulani una nini?
Aha. Aha. Ni kama tu ile inatumiwa na wanausalama. Sasa hii ni yenu nyinyi ya
Kabisa. Sasa alafu tuna tune channel.
Aha.
Kuna channel yetu ambayo tumetune hapa.
Ehe. Wow. Kwa hiyo ndio mawasiliano lazima ukue.
Hiyo ndio lazima ukuwe unajua pia.
Mm.
Unaweza kuona gari kama hii ya hatua, lakini haujui mbuga na una radio.
Mm.
Wanyama ukiweza itania wanyama utaenda pande gani na hujui park.
Ujui ni wapi.
Sasa hapo ndio experience inaingilia hapo sasa.
Ah. Kwa lazima ufanye vizuri study ya ile mbuga. Lazima ufanye vizuri study.
Kabisa.
Ehe. Na wakati mwanzo mwanzo kama ni hivyo, mwanzo lazima ukuwe na watu ambao unatembea na wao ndio ujue hizo ma places na nini.
Mwanzo mwanzo kama sasa mimi
Mm.
nilipoingia hii kazi ya tour, niliingia kampuni ambayo nilikuwa nafuatana, tulikuwa tunaenda convoy. Sasa wale wazee walikuwa wananionyesha, na masomo ndio ninaye, lakini mbuga sijui.
Eh.
Sasa huwa nilikuwa nafuata magari
Mhm.
convoy. Sasa mpaka nikaenda hivyo nikaanza kujua kabisa.
Mm. Na ukaanza sasa kujua wewe mwenyewe sasa.
Nikaanza kujua tu mimi mwenyewe.
Wow. Ilikuchukua muda gani
Ilinichukua miaka 3.
kujua sasa vizuri?
Kama Masai Mara ilinichukua mwaka moja.
We, una study tu, unafuata wengine, una study tu.
Nafuata wengine, najua sehemu za kule, majina ya huko. Kuna majina mengi sana.
Mhm.
Kuna majina mengi sana. Na wanyama pia huwa tuna majina yao sisi wenyewe.
Ehe.
Sasa tuseme kama simba, sisi madereva tu tunaita vichwa.
Eh. Vichwa.
Vichwa.
We, kwa nini mkaita kichwa?
Kiongozi.
Eh, ndo kiongozi yule mwenye mfalme wa pori mwenyewe.
Vichwa. Ndio hiyo.
Ehe.
Tunaita vichwa.
Sasa hii barabara inaenda mpaka wapi?
Hii barabara inaenda mbali.
Mhm.
Inaenda mpaka kule Kitengela chini kabisa. Na inaweza kuwa vizuri hata kama tungesimama hapa.
Mhm.
Hapa ndo nafikiri inaweza kuwa vizuri kwa sababu kuna wanyama pia naona hapa.
Ah.
Inaweza kuwa hapa, inaweza kuwa vizuri sana.
Na naona huko hakujawekwa fence, hii ndio inafanya kwamba wanyama wanakuja mpaka upande huu mwingine.
Hii ndio inafanya wanyama watoke watoke nje ya park.
Ah.
Kwa sababu mara mingi wanyama huwa wanataka kutoka nje ya park kwa sababu wahifadhi ile nyasi kwa park. Wakule nje kwanza, kutakapokuwa kuna ukame warudi ndani.
Kumbe wanyama pia wana akili.
Wanyama wana akili. Na ndio unakuta kuna wanyama wengi sana wametoka nje.
Changamoto hazikosekani kwa kila kazi, ila kulingana na wale wanaotegemea utalii kujichumia riziki, kwa sasa Changamoto hizo zimeongezeka sana.
Tumekuwa na wasiwasi, maana hata familia zetu imekuwa ni ngumu kuwaweza kuwamudu kwa maisha. Imebidi mpaka tukabadilisha hali ya maisha yenye tulikuwa tunakaa wakati huo kabla COVID. Sasa tumebadilisha maisha ingine, kama ni shule tumerudi shule za kawaida za serikali. Wakati huo pengine tungeweza kwenda kwa shule za kulipa, pia hospitali za kulipa hatuwezi. Sasa hivi tunaenda hospitali za kawaida. Hasa mambo mingi imebadilika.
And we used to sell water at good prices. We used to make at around sales of around 10,000 to a day. Right now we are making to sales of around 1,500, 2,000 a day because of the lack of customers and the hawa wakurugenzi ambao wamekuwa wakitembea. Maji kama hii tulikuwa tunauzanga around 30, 40 shillings. Right now we are forced to sell it at 20 shillings because we need to make ends meet. Maji kama hii tulikuwa the 5 liter tulikuwa tunauza at around 150 shillings. Now we are selling it at 100 shillings. And the 1 liter water we are selling it at 50 shillings, while previously we were selling it at 70, 80 shillings. So since due to the lack of customers, imebidi tutafute venye tutapata to make ends meet. Now sasa ndio ilibidi nianze kuuza mayai, which is my side hustle ambayo inanisaidia, it helps in a boost hizi kazi zingine. Na we thank God for everything, lakini tunaamini, we hope everything will be okay.
Nimeifanya hii biashara for about 3 years na biashara imekuwa mzuri sana. Mambo ilikuja ikaleta shida wakati kuliingia hii ugonjwa ya corona. Juu unaona watalii walikatazwa kuja huku ndani nchini. So unapata access yao ilifungwa, ndege ndo hizo wakafungiwa flights. So ile biashara ya kudeal na wao ilikaa ni kama imekatizwa. Kwa mfano ulikuwa unapata kuna mfano mchoro kama huu. Mbeleni ulikuwa unapata mtalii utamfanyia around 5000. But due to current situation sahi, unapata ni ngumu sana kuuzia mwananchi wa kawaida. Juu mazoea yalikuwa watalii ndo wenye hizi vitu. Hata hii soko watu wengi walikuwa wanajua hili ni soko la watalii. Lakini kama sasa ukiangalia hivi huwezi pata hata mtalii mmoja. Kwa hivyo hata kuuzia mtu wa kawaida, yani mwananchi wa kawaida, inakuwa ngumu. Juu kitu ya kwanza bei, hataki ile bei ya juu. Na pia akikuelezea atakwambia yenyewe uchumi iko chini, so inabidi hata ile kitu iuze kwa bei ya hasara. Kwa hivyo unapata ile upato tulikuwa tunapata ya juu sasa iko chini mbaya sana.
Biashara kabla ya corona imekuwa mzuri. Let me to be honest, yani because this is my office. Lakini saizi kutoka last year mwezi wa tatu mpaka saizi mambo iliharibika kabisa. Hivyo tu iliharibika kwa sababu hata Waafrika wenzetu hawana pesa, mtu ni corona.
Tunafaa tufike mahali Kenya, Wakenya waelezewe kinagaubaga Kenya hii ni yao, wazuru mbuga za wanyama waweze kujionea na macho yao, maana watalii wanatoka mbali duniani mzima. Unapata mgeni ameweka pesa ama amesave kwa zaidi ya miaka 15, ndio wakati moja atakuja kufika Masai Mara. Na Mkenya mwenzangu yuko hapa na wengine tuko na kila hali, lakini hatuwezi kuzuru zile mbuga. So ni changamoto kwa Wakenya, angalau tuweze kutembelea hizi mbuga, ndiposa watu kama Kikitu na wengineo tunaweza kupata kazi ya kufanya.
Kama hapo ulikuwa unapata tour guides wengi sana wakizungusha watalii nini, nao ndio wenye walikuwa wanatupatia kazi. Sasa hii huwezi wapata, gari za watalii ziko like this parking here. Ulikuwa unapata imejaza gari za watalii. Sasa hii unaona ni personal vehicles pekee. Kwa hivyo hiyo ni ishara tosha kukuonesha haijakuwa mzuri hata kidogo.
Unaona kutoka Juni mpaka Disemba sisi tunakuwa na biashara hapa because sisi wazungu si Waafrika wanatupromote. Lakini sasa kulisambaratika hivyo. So sisi hapa tunategemea tu Mungu tu. Mtu kama ukikuja ununue kitu ya thao hapa so tano, mimi naona niko mbele. Mandeni hata tulijaza hivi sasa hata hatujui tutakuja kukaa namna gani. But God's willing kutakuwa kuzuri. Tunaomba tu.
Sasa hivi tunakaa hivi, watu wengi hawawezi weka chakula kwa meza, hasa wale wako kwa hii eneo ya utalii. Kwa hivyo ni kazi mzuri wakati huo, lakini kwa sasa tunategemea Mungu na Mola, hii janga ya corona iishe, angalau tuweze kurudi mahali tulipokuwa mwanzo, ama mahali tulikuwa tunafanya kitambo, penye mtu anajua kuna riziki unaweza panga. Sasa hivi hakuna kitu unaweza panga.
Hujui kesho itakuwa namna gani.
Kuna vitu zinaitwa necklaces hizi za traditional na artifacts, hadi michongo ilikuwa hapa. Lakini sasa unaona michongo hutauzia mtu wa kawaida. Sasa unaona inajaza tu duka bure, kwanza iweke kando, ndio at least biashara ikirudi unaweza irudisha na uendelee kama kawaida. Lakini so far hatuoni tumaini yoyote sasa.
Hili ni duka la Anthony ambalo ni mojawapo ya duka linalouza bidhaa za kiutalii katika soko hili la Masai linalojulikana kwa maarufu kwa bidhaa za kitalii hapa Nakuru. Na kutokana na Anthony ni kwamba hizi bidhaa ambazo unaziona hapa ni baadhi tu ya zile bidhaa ambazo zilikuwa zinaenda sana wakati ule utalii ulikuwa haujaathiriwa kwa vyovyote vile kutokana na hali ilivyo kwa sasa, ikiwa ni madhara ya janga la korona. Lakini sasa zaonekana zimetulia tu pale, si wengi ambao wanakuja kununua labda picha hizi ambazo walikuwa wanapata pesa nzuri sana kutokana na hizi picha. Kuna hereni hapa, kuna mikufu ya shanga na bidhaa nyingine mbalimbali kama vile hivi vigoma hapa ambavyo vimechorwa urembo mzuri, ikiwa kwamba ni mojawapo ya vile vitu vinavyovutia watalii. Lakini sasa anasema kwamba hamna la mno sana isipokuwa tu kusubiri kuona kana kwamba angalau kutakuwa na matumaini hapo baadaye endapo mambo yakirejea kama kawaida. Hili ni dhihirisho tosha kwamba mbali na uchumi wa kitaifa kuathirika, pia wale wanaowaelekeza watalii katika maeneo mbalimbali ya kujivinjari, wanahotelia, pia wanaouza bidhaa za kitalii ni waathiriwa wa hali ilivyo, ikiwa kwamba ni madhara ya janga la korona.
Korona imetuadhiri sana, hasa upande wa hoteli, kwa sababu wageni wamepungua na tena pia wengi wameweza kuachishwa kazi. Kama sasa tunafanya kwa 10% peke yake ya wafanyakazi. Kwa hivyo kumaanisha kuna watu wengi sana wako nyumbani kwa sababu hatuna wageni. Ijapokuwa hao wageni hawachakuwa kama mwanzo ama ile wevu ya kwanza. Hii ya pili kidogo tuliweza kupata wageni kiasi na tukaweza kufanya kazi kwa asilimia kama 30 hivi. Na tulipofunguliwa tena tuliona kwamba wageni waliweza kurejea. Na vile vile kwa sababu ya hiyo tukaweza kuona gharama inaenda juu ya matumizi, hasa kama upande wa kuogelea. Ndiposa sasa pengine unaona lazima tuweze kulipisha kwa pesa kama shilingi 500 kwa sababu mahitaji yetu imeenda juu na unakuta matumizi pia inatugharimu.
Mimi kwanza nimekaa bila kuona mtu ananunua vinyako sana hapa. Siku hizi nategemea kuuza tu necklace kama utu, tukiondoo, yes, tu earrings kama wewe, vitu kama hizo.
Wageni wetu wengi ni wa Kenya. Kusema ukweli, ama tuseme ni wageni wetu wa the locals. Sio kabisa kama tangu tuweze kupata hili janga hatujawahi pata mgeni kutoka nje. Kwa hivyo tunajivunia wageni wetu ambao wanatoka humuhumu na pia kidogo wanatoka pengine kwa nchi za jirani, lakini sio sana. Kwa hivyo tutaweza sema 90% hivi wote ni wageni wa humuhumu ndani.
Lakini siku hizi hata mimi sijui pesa nyingine nilipata mwisho lini. Ile kuongea ukweli, na mimi ni mzee, mimi msinione hivyo, mimi ni mzee na nimekaa hapa sana. Lakini wakati kama huu sijai uona tena. Mimi tangu nikae hapa kutoka 94 mpaka wa leo.
Mambo si rahisi. Sekta ya utalii imekuwa mojawapo ya sekta ambayo inachangia sana ukuaji wa uchumi wa kitaifa, kwani uingiaji wa fedha za kigeni kwa wingi kunapiga jeki uchumi huo. Lakini kukosekana kwa watalii, kuharibika kwa soko la kitalii kwa sababu ya madhara ya korona kumefanya kwamba wengi wanalia, kila mmoja analia, na hakika kwamba mambo si mazuri, lakini bado kuna matumaini kwamba huenda mambo haya yakatengemaa baada ya janga hili la korona kudhibitiwa, na huenda utalii ukarejea kama ulivyokuwa hapo awali. Ena Eli Luseno, Jamii Yetu, kutoka mjini Nakuru.